Muhtasari wa Shajara ndani ya Radio Jangwani.
Ni saa 12 majirani ya Afrika Mashariki. Karibu kwenye muktasari wa Shajara. Langu jina John Bosco Nateleng. Kijana mmoja wa umri wa miaka 18 amejeruhiwa kwa kupigwa risasi tumboni katika kisa cha wizi wa kimabavu katika duka moja mjini Marsabit mapema leo asubuhi. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi kaunti ya Marsabit Leonard Kimayo amesema kuwa wezi wawili waliojihami kwa bunduki walivamia duka hilo mida ya saa 3 asubuhi na kuiba kiwango cha fedha kisichojulikana kutoka kwa mhudumu wa duka hilo. Kamanda Kimayo ameeleza kuwa kijana aliyepigwa risasi alifika dukani na kupata tukio hilo la wizi likiendelea, ambapo alijaribu kusaidia kwa kuwapiga mawe wezi hao ambao walimpiga risasi na kutoweka. Wafugaji katika kaunti ya Marsabit wamehimizwa kuhamia mahali salama wakati huu ambapo mvua inatarajiwa kunyesha katika sehemu mbalimbali katika kaunti ya Marsabit. Akizungumza na idhaa hii kwa njia ya simu, mkurugenzi wa mipango katika shirika la Pastoralist People Initiative PPI, Steven Basele, amesema kuwa wafugaji wasipojipanga mapema na kuhamia mahali salama basi wataweza kuathirika na mafuriko iwapo yatashuhudiwa. Na wito wa amani umeendelea kutolewa kwa wakazi jimboni Marsabit. Wakizungumza hapo jana wakati wa sherehe ya siku kuu ya mashujaa iliyoandaliwa katika eneo la Kubi Dibayu, wadi ya Sagante Jaldesa, eneo bunge la Saku, kaunti ya Marsabit, baadhi ya wazee wanachama wa kamati ya usalama waliwapongeza wakazi jimboni kwa kuitikia wito wa kuishi kwa amani na utengamano. Naibu mwenyekiti wa kamati hiyo Adan Chukuliza amewaeleza wakazi kwamba amani ndio msingi wa maendeleo katika jamii. Wazazi washauriwa kuasi mienendo ambayo inasababisha wao kutekeleza majukumu ya kuwalea wana wao. Kwa mujibu wa mchungaji wa kanisa la Pefa hapa jimboni Marsabit, Daudi Wako, ni kuwa wazazi wanafaa kuhakikisha kuwa wana wao wanapokea malezi bora wakati huu wa likizo. Akizungumza na idhaa hii kwa njia ya kipekee, Wako ameeleza kuwa ni sharti wazazi wawe wakisuluhisha migogoro yao mbali na watoto ili kuepusha matatizo ya afya ya akili ambayo itawapelekea wao kukosa amani katika maisha yao. Chifu wa eneo la Laisamis Agostino Super ametoa onyo kali kwa wazazi wanaopania kuwakeketa au kuwaoza watoto wao wakati wa likizo, akisema kuwa watakaopatikana wakiendeleza uovu huo watachukuliwa hatua za kisheria. Akizungumza na Radio Jangwani kwa njia ya simu, Chifu Agostino ameweka wazi kuwa baadhi ya wazazi hutumia kipindi cha likizo kuendeleza dhuluma hizo dhidi ya wasichana huku wakizitaja kama tamaduni, jambo ambalo ni kinyume cha sheria. Naibu Rais alitimuliwa Rigathi Gachagua amepinga vikali kesi iliyoratibiwa kesho, akishutumu benchi ya majaji watatu iliyoundwa kwa upendeleo. Gachagua amehoji jinsi kesi ya kutaka kusitisha kuondolewa kwake katika seneti ilivyowasilishwa kwa benchi ya majaji watatu inayojumuisha majaji Eric Ogola, Anthony Mrima na Daktari Fred Mugambi bila maagizo kutoka kwa Jaji Mkuu Martha Koome. Kamishina wa kaunti ya Garissa Ramadhan Mwabudzo amewaagiza maafisa wa usalama kuwakamata wazee watakaopatikana wakifunga ndoa na watoto. Mwabudzo amesema visa vya watoto wadogo kuozwa vimeongezeka na kusababisha wengi kuacha masomo na kujipata katika hali ngumu ya kimaisha. Densi aina ya kwarakwara imepigwa marufuku katika kaunti ndogo ya Tiaty, kaunti ya Baringo, na kamishina wa eneo hilo Aaron Maset ambaye amesema kuwa akina mama huchelewa kurudi nyumbani wakati wanapohitajika kwa sababu ya kuhudhuria hafla ya densi. Densi ya kwarakwara huchezwa kati ya saa 12 jioni hadi saa 1 asubuhi kabla ya kufanyika kwa sherehe mbalimbali kama vile mchango na hata harusi katika jamii ya Wapokot. Ni muktasari msikilizaji, mengi ni hapo timia hapo saa 1 jioni. Langu jina John Bosco Nateleng.
Huu ni muktasari wa Shajara ndani ya Radio Jangwani.